Habari tena, tuangalie sababu ya pili kwa nini tujifunze kuhusiana na upendo. Tutakapojifunza kuhusiana na upendo, hatua zozote tutakazoanza kuzichukua. Narudia, baada ya kujifunza kuhusu upendo, hatua yoyote mwanafunzi aliyeingia kwenye darasa la upendo atazichukua zitakuwa ni kwa ajili ya kuumba, kutengeneza na kulinda usalama wa watu wengine. Kila jambo ambalo mtalifanya baada ya kujifunza kuhusu upendo litakuwa ni kwa ajili ya kuunda, kuumba au kulinda usalama wa maisha ya mtu mwingine. Kama mtu hataingia kwenye darasa la upendo na kujifunza kuhusu upendo, hatua zozote zile atakazozichukua zitakuwa ni kwa ajili ya kulinda usalama wake yeye na familia yake. Kwa hiyo utakapoingia kwenye darasa la upendo na kujifunza, kwa nini ujifunze upendo? Unajifunza upendo ili hatua zozote unazoanza kuzichukua kuanzia utakapokuwa umejifunza zitakuwa ni kwa ajili ya kulinda usalama wa maisha ya watu wengine. Lengo kubwa la maisha sio kuishi. Lengo kubwa la maisha sio kuishi, kwa sababu uliishi hata kabla haujaja duniani, ulikuwepo. Lakini maisha ni tool, ni njia ya kufikia lengo la kuishi. Kwa ili ufanye kile ambacho unatakiwa kufanya hapa duniani, ambao ni maisha ya upendo kupitia kuwahudumia wengine, ulihitaji kifaa cha au njia ya maisha ili ufikie lengo hilo. Kwa hiyo baada ya kujifunza kuhusu upendo, utaweza kufahamu kwa kina na upana namna gani tunaweza tukafanya maisha ya wengine yakawa salama kuliko maisha yetu tu na familia zetu. Asante sana na nikutakia wakati mwema.